Ladies and gentlemen, ambao ni mashabiki wa kituo cha Kenyan Media, karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Habari ambazo zinatufikia ni kwamba serikali inapanga kumuua Rigathi Gachagua. The government is planning to assassinate Rigathi Gachagua once he arrives at Jomo Kenyatta International Airport through poisoning. Serikali inapanga kuweza kumtilia Rigathi Gachagua sumu pindi tu atakapowasili katika uwanja wa ndege kutoka Marekani. Riggy G mnamo tarehe 14 Agosti mwaka 2025 aliweza kutangaza mipango yake ya kukatisha ziara yake kighafla upande wa Marekani na kurudi nchini ili kuja kufanya mambo muhimu. Na kulingana na habari kutoka kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua, Gachagua anatazamiwa kuwasili hapa nchini mnamo siku ya Alhamisi tarehe 21 Agosti mwaka 2025 saa 6 mchana, mahala ambapo wameweza kuwaomba mashabiki wa chama cha DCP pamoja na mashabiki wa Rigathi Gachagua na wa Kenya ambao wako na moyo wa kumuondoa William Ruto mamlakani waweze kujiunga na Wakenya wengine katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport kumkaribisha Rigathi Gachagua nyumbani. So kulingana na chama hichi, wanasema kwamba wamepata taarifa kwamba serikali inapanga kuweza kumuua Riggy G. Alafu cha kushangaza ni kwamba mbunge wa Belgut Nelson Koech ambaye ni mwendani wake Rais William Ruto, inasemekana kwamba ameweza kupanga ili kuweza kudivert ndege ya Rigathi Gachagua isije ikatua katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na wanataka kuielekeza aidha Mombasa ama Kisumu, na lengo la serikali kufanya hivyo ni kumnyima Rigathi Gachagua nafasi kupatana na mashabiki wengi sana ambao watamlaki. Namba 2, wanataka kuweza kufungia Rigathi Gachagua mianya ya kuweza kuonekana kwenye televisheni kwamba amerudi hapa nchini, amelakiwa kiufalme. Na nielewa mpenzi mtazamaji, mbona serikali inapanga maneno mabaya kama haya ya kuweza kumuua Rigathi Gachagua, kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa naye Cleophas Malala.
I am pleased to announce to the country that his plane will land at the Jomo Kenyatta International Airport on Thursday, 21st August 2025 at exactly 12 noon. While our party leader was abroad forging a path for democracy renewal, the regime was hatching a dangerous and cold-blooded plot. Deputy President Kithure Kindiki and Interior Minister One Kipchumba Murkomen have shamelessly issued public threats to arrest His Excellency Rigathi Gachagua upon his arrival. Intelligence reaching us points to a scheme so evil, so cowardly that it chills the soul. Their intent is to subject our party leader to slow and silent assassination by poisoning, the very same cruel method once inflicted on the late Kenneth Matiba while in state custody. This is not hearsay. It is a deliberate plot to silence the voice of the people of Kenya by physically destroying its leadership. Their plan Upon our party leader's arrival at JKIA is to abduct, intimidate, brutalize, and eventually place him under house arrest, cut him off from his supporters, and deny him the right to address the nation. They want to kill his voice and his body at the same time. But let this be crystal clear. If they dare lay a hand on him, the country will grind to a halt. They did this during his impeachment. He responded by asking his supporters to stand down and protest by singing melodies. But this time round, let the plotters know that the song is different. The rhythm is tougher, and we will turn into a cacophony of defiance. There comes a time when enough has to be enough, and that time is now. Honorable Nelson Koech, the chairperson of the National Assembly Defense, Intelligence and Foreign Relations Committee, has revealed another calculated provocation, a plan to divert His Excellency Rigathi Gachagua's flight to Mombasa or Kisumu International Airport so that they deny him an opportunity to give a much anticipated address to the nation.
Unahisi ni kwa nini serikali iko na mipango mibovu ya mauaji dhidi yake Rigathi Gachagua ambaye ametangaza kwamba atarudi hapa nchini chini ya wiki moja? Wiki ijayo Alhamisi, siku kama ya leo saa 6 mchana atakuwa ametua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Kumbuka kwamba waliweza kutangaza kwamba watamkamata Rigathi Gachagua, na mwenye aliweza kusema hayo ni Kithure Kindiki pamoja na Kipchumba Murkomen, kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anamchafulia William Ruto jina upande wa Marekani kwa kuweza kutoa taarifa ambazo walisema kwamba ni za kigushi, taarifa ambazo hazikuwa za ukweli kulingana na serikali kwamba William Ruto aliweza kupatana na kikosi cha Al-Shabaab. Unahisi ni kwa nini serikali inapanga mipango hiyo mibaya? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo inafanya serikali kuweza kupanga mipango kama hii, wanataka kuweza kumuuzia Rigathi Gachagua uoga, ndiposa asifanye kitu ambacho kinaitwa homecoming party. Wote wanajua kwamba Rigathi Gachagua is someone who is capable of mobilizing. So they have seen that thousands and thousands of Kenyans are going to welcome Rigathi Gachagua from JKIA. So what are they supposed to do? Number one is to intimidate Rigathi Gachagua asije akaandaa mkutano, so afike nchini Kenya akiwa amejificha jificha. Na Rigathi Gachagua amesema kwamba no one is going to intimidate me, hakuna mtu mwenye ataenda kunitisha. Nitafika hapa nchini tarehe 21 saa 6 mchana na siku ya Alhamisi mwezi wa 8 mwaka 2025. Mwenye anataka kunikamata njoo. No one is going to intimidate me. Number two, serikali imeona kwamba yale mazuri ambayo wameweza kupata kipindi hichi Rigathi Gachagua alipokuwa upande wa Marekani wataenda kuyakosa. Mazuri kivipi? Popularity ya William Ruto kipindi hichi Rigathi Gachagua hakukuwa hapa nchini imeweza kupanda. Imeweza kupanda kivipi? William Ruto ameweza kutumia Harambee Stars kwa kuweza kuwaonga pesa. William Ruto ameweza kutumia economic empowerment, mahala ambapo serikali imekuwa ikipenyeza penyeza na kuenda kuwaambia wananchi two term. So popularity ya William Ruto imeweza kuenea kwa kila kona, kwa sababu hakuna mtu mwenye anafichua yale maovu ambayo anayafanya. Na serikali imeweza kuona kwamba once Rigathi Gachagua returns to Kenya, he is going to expose everything.
Na ataenda kunyima serikali usingizi, ataenda kunyima serikali kitu ambacho kinaitwa kutembea kwingi, na Rigathi Gachagua ataenda kuendeleza kampeni za kukataa serikali ya William Ruto, yani one term. In short, serikali imeweza kupaniki kwamba Rigathi Gachagua atakaporudi hapa nchini hatutakuwa tunapata yale mapokezi ambayo wananchi wamekuwa wakitupea. Hiyo ndio imeweza kufanya wanampangia maovu Rigathi Gachagua, wanataka kumuondoa ili mradi waendelee kupata some gains. Number 2 ama number 3, sote tunajua kwamba kuna uchaguzi mdogo katika sehemu karibu 6 hapa nchini, moso 6 constituencies hapa nchini. Kwingine mahala kwingine wabunge waliweza kukufa, wabunge kama watatu wamekufa, mbunge wa Banisa, mbunge wa Malava na mbunge kutoka upande wa Mabei waliweza kufariki, wengine wakaweza kuondolewa mamlakani kupitia kwa mahakama kuweza kukataa ushindi wao. So we will be having 6 by elections in 6 constituencies. And in those 6 constituencies, William Ruto anataka aweze kushinda zote. Na Rigathi Gachagua na yeye anataka aweze kushinda viti kutoka hizo sehemu 6. Na ODM vile vile wanataka. So Gachagua is bringing what we call competition, tough competition. Moso Embu. Mahala ambapo huyu Geoffrey Ruku anatoka Mbeere North. Gachagua is bringing tough, what we call tough competition. So William Ruto ameona kwamba Gachagua analeta tough competition. So wanataka kuweza kumtisha, maybe akaekae Marekani ndiposa wapige kampeni, kwa sababu walikuwa wanataka kutumia huu muda, walikuwa wanafikiri kwamba Gachagua ataweza kaa Marekani mpaka September, at least wapige kampeni, na wamegundua kwamba Rigathi Gachagua is now coming back, ataenda kuwanyima nafasi ya kuchapa kampeni za kutosha. Number 4, Kithure Kindiki amekuwa akipita-pita eneo la Mlima Kenya kipindi ambapo Rigathi Gachagua hayuko, na kuweza kutumia economic empowerment kuambia watu wa Mlima Kenya kupenda serikali. Endapo Gachagua atarudi, Kindiki is going to have some pains. Kindiki is going to have some uoga. Hataweza kutembea sana, hataweza kufanya mikutano, maybe atakuwa anafanyia upande wa Karen. So serikali imeweza kuona kwamba walikuwa wameanza kupata some gains kutoka Mount Kenya. So Rigathi Gachagua is now coming back to disrupt those gains from Mount Kenya. And that is the reason as to why wanapanga mipango miovu kama hii. Lakini one man mwenye anaitwa Rigathi Gachagua amewaambia kwamba mimi sitishwi, nitawasili Alhamisi mchana saa 6. Kama wewe ni mwanaume njoo mnikamate. Mtaambia nini Rigathi Gachagua au mtaambia nini William Ruto ambaye amepanga kuweza kumuua Rigathi Gachagua through poisoning? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.